Jamaa huyu baada ya kuwa mwanamke wa kishua anakuwa akinyanyasika sana kwa vile hana kazi na wala hana hela yoyote. Huyu mwanamke akadhania mwamba amemuoa kwa vile ana hela na wala sio ana mapenzi naye. Hivyo mwanamke huyu akawa anamtesa sana mwamba. Yo, kuna story gani hapa? Karibu tazama simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na pia nikwambie kama hii ndo mara yako ya kwanza unakutana hii channel, basi jichelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu unapoweka hapa. Mimi ni Dullekid. Okay, sawa, tuanze. Mzigo unaanza kwa kumwonyesha bidada ambaye anaitwa Elsie akiwa anajiandaa kwa ajili ya harusi yake. Bidada yupo hapa na medisi wake pamoja na rafiki yake ambaye anaitwa Mirabel. Mirabel ana furaha sana kwa ajili ya rafiki yake na anamwambia aharakishe ili wawahi ukumbini. Elsie na yeye anafurahia kinoma. Bidada anatazama simu yake na anagundua mama yake amemtafuta. Pia mama wa mume wake mtarajiwa na yeye amempigia. Bidada anashindwa kuelewa ni kwa nini mama wa mume wake amempigia, na hata anasema alitakiwa ampigie mwanaye ila sio yeye. Mirabel akamtuliza rafiki yake na akamwambia hata mama mume wake ni mama yake pia, hivyo amtreat vizuri. Elsie yeye hajali kitu chochote, na hapa akamwambia Mirabel waende wakamwona mume wake kabla hajaenda ukumbini. Mirabel akakubali, kisha wao wakatoka. Upande mwingine huko tunamwona Daniel na yeye ndo anajiandaa, ila anapiga simu mama yake na anaambiwa mke wake ametoa amri ndugu wa Daniel wasiruhusiwe kuingia ukumbini. Daniel anashindwa kuelewa ni kwa nini Elsie anafanya hivi au kwa vile baba yake amedhamini sherehe. Daniel akasema atazungumza na Elsie, na muda huu huu Elsie na yeye ndo anaingia hapa. Daniel akamuuliza Elsie juu ya swala ambalo ameambiwa na mama yake, ila Elsie akamjibu vibaya Daniel, kisha yeye akasepa zake. Rafiki yake na Daniel ambaye anaitwa Ben anamuuliza Daniel kama yupo tayari kumwoa Elsie, kwani bidada ana vibanga vingi sana ambavyo anamfanyia. Daniel akamwambia Ben waelekee huko kumbini ili wakalisote ile. Ben akakubali na kweli kabisa ndoa ikafungwa. Okay, sawa. Baada ya siku kadhaa kupita, tunamwona Elsie anajiandaa ili aende kazini. Daniel na yeye ndo anaamka na hapa anamsalimia vizuri Elsie, ila bidada anamjibu kama hataki vile, kisha yeye akasepa na kumwacha Daniel akiwa anashangaa shangaa tu. Bidada akashuka chini na huko anakuta mfanyakazi wao ambaye ni Dami tayari ameshandaa breakfast. Elsie akaonja na bidada akawa anamkosoa Dami. Hapa anasema chumvi imezidi na pia viungo vimezidi, hivyo anamsihi Dami asirudie tena kufanya hivi. Dami akamwelewa Elsie. Baadaye jioni Daniel pamoja na Beni wanaonekana wanapiga story huku wakiwa na furaha sana. Elsie na yeye ndo ametoka kazini. Wajomba akamsalimia vizuri sana Elsie, ila Elsie akaanza kuwaponda mwamba kwa wanakazi yote ni kukaa tu. Bidada akawasema sana, kisha yeye akaingia ndani. Daniel yeye tayari ameshamzoea Elsie, ila Beni anamuuliza Daniel mke wake ana shida gani? Daniel anasema Elsie amekuwa hivyo tangia waoane. Beni akasema kama ndoa ndio ipo hivi basi yeye atakaa single milele hatokaa oe. Muda wa kulala Daniel anamfuata Elsie ili wazungumze, na hapa anamuuliza atakuwa anampatia hayo manyanyaso mpaka lini? Mwamba anamwambia Elsie kwa vile hana kazi sasa haimaanishi atakaa apate kazi. Elsie yeye anamwambia Daniel yeye ni mvivu na tena siku hizi amebweteka sana kwa vile amemwoa Elsie wakishua na anategemea atapata mali kutoka baba yake na Elsie. Daniel akashangaa sana juu ya hichi kitu ambacho Elsie anakisema. Mwamba anamwambia Elsie yeye hajamuoa kwa ajili ya mali, yeye amemuoa kwa mapenzi tu. Elsie yeye hajali kitu chochote, bidada anazungumza upuuzi tu. Siku iliyofuatia Elsie anaonekana ameenda nyumbani kwao. Hapa yeye na mama yake wakamfokia sana dereva bila sababu ya msingi. Hivyo hii tabia Elsie amerisi kutoka kwa mama yake. Dereva amefokiwa kwa vile hajachukua mkoba tu, hivyo hapa akaambiwa akachukue mkoba na dereva akaenda. Elsie na mama yake wao wakaingia ndani, na hapa Elsie anamsalimia baba yake. Jina la baba yake na Elsie anaitwa Mr. William. Dereva na yeye analeta mkoba ambao wale ambao achukue, na kumwamba akasalimiwa vizuri sana Mr. William. Mr. William yeye ni mtu poa kinoma. Kisha baada hapa Mr. William na familia yake wakaenda mezani kwa ajili ya kupata chakula, huku Elsie akanamfukia mpishi bila hata sababu ya msingi. Mr. William anamchora tu mtoto wake, na hapa Mr. William anamuuliza Elsie mume wake anaendeleaje na harakati za kutafuta kazi. Elsie anasema mwamba hangaike kutafuta kazi. Mzee huyu akamuuliza Elsie Daniel anaishije sasa kwa vile hana kazi. Elsie akataka kupotezea hii mada, ila Mr. William akamuuliza ni kwa nini anamkataza kuja kufanya kazi kwenye kampuni yao, wakati kabla hajaoana yeye alikuwa anamsifia sana Daniel kwa mjomba ni mchapakazi na pia yuko very smart. Hivyo Mr. William anamuuliza mwanaye ni kwa nini amebadilika kiasi hiki. Elsie anasema yeye hataki kabisa kumsaidia Daniel.
Anachokitaka ni Daniel apambane mwenyewe na afanikiwe kupata hela zake. Hapa mke wa Mr. William akamwambia wachane ni mada na waendelee kula. Elsie akamsapoti mama yake, na hapa wajomba wakabadilisha mada na kuanza kupiga stori ambazo zinawahusu. Huko nyumbani Daniel anaonekana bado hajalala, anamsubiria Elsie. Mfanyakazi anamwambia Daniel akalale, ila Daniel anasema anamsubiria mke wake arudi kwanza. Dami akamwelewa Daniel, kisha yeye akaenda kulala. Na muda huu huu Elsie anaingia hapa. Daniel anamuuliza Elsie ametoka wapi. Elsie akamuuliza Daniel, anamuuliza hivyo yeye kama nani, kwani nyumba ni ya kwake. Hivyo hapa anamwambia Daniel atafute hela kwanza ndio aanze kuuliza hayo maswali, kisha yeye akasipa zake. Siku iliyofuatia Mirabel anakuja kumtembelea Elsie. Elsie anafurahia sana kumwona Mirabel, kwani mwezi tayari umeshapita bila kuonana. Mirabel anasema amekuwa busy sana na kazi. Muda huu huu Daniel anatoka na kumsalimia Mirabel, kisha mjomba akaingia jikoni. Mirabel akamwambia Elsie Daniel anazidi kung'aa. Elsie anasema anang'aa na mfukoni ni kukavu. Mirabel akamuuliza Elsie kama Daniel leo hajaenda kazini. Elsie anasema Daniel hajawahi kuwa na kazi. Mirabel akamwona huruma sana Daniel. Daniel yeye anatoka jikoni na hapa anasema anaenda kutembea kidogo. Elsie akamruhusu kutoka, hivyo Daniel akaondoka. Na baada ya Daniel kutoka, Mirabel anamwambia Elsie inabidi aruhusu Daniel ajiriwe na kampuni baba yake. Mirabel anamwambia Elsie anamfahamu vizuri Elsie kwa anahitaji mwanaume ambaye anajitegemea, ila kabla hajaolewa na Daniel alikuwa anafahamu kabisa kwa mwamba hana kazi yote. Hivyo anamwambia Elsie akubali kumsaidia Daniel. Elsie yeye hataki kuelewa kabisa, anachokisema anahitaji mwamba aweze kusimama mwenyewe na wala sio kusaidizi wake. Bidada anasema vipi kama akimwajiri akapata hela za kutosha alafu akamwacha. Mirabel akamwambia Elsie Daniel sio mtu wa hivyo, kwani wanamfahamu vizuri tangia wapo huko chuo. Elsie yeye hataki kuelewa kabisa. Daniel yeye anaonekana anatembea, mwamba ana mawazo mengi sana, na hapa Beni anampigia simu na anamwambia ana interview ndani ya siku mbili, hivyo anamuomba amsaidie kuandika proposal. Daniel akakubali kumsaidia rafiki yake na akamwambia aje nayo ili waandike wote. Beni akakubali na mjomba akafurahia sana na hata akamshukuru Daniel kwa kukubali kumsaidia. Huku upande mwingine Mr. William anaonekana anaongea na mke wake na anamwambia aongee na Elsie akubali umwajiri Daniel. Mr. William akamwambia Mr. William vipi kama akimwajiri Daniel alafu akawaibia. Mr. William anasema Daniel hawezi kufanya hivyo na huwezi kuruhusu hilo. Hivyo mwamba anamsihi mke wake azungumze na Elsie ili akubali wamwajiri Daniel, ila mama huyu anakataa kabisa. Mr. William anashindwa kumwelewa mke wake pamoja na mtoto wake wana shida gani, mbona wanamnyanyasa sana Daniel. Siku nyingine tena Elsie pamoja na Mirabel wanaonekana wanataka kutoka. Elsie anamwita dereva na anamuuliza gari lake lingine liko wapi. Dereva anasema Daniel ametoka nalo. Elsie akamaindi sana, kisha akampiga simu Daniel, ila Daniel hakupokea. Bidada akaanza kufoka mbele ya Mirabel. Mirabel akamtuliza Elsie na akamwambia ni kwa nini wasitumie magari mengine kwa maana yapo mengi. Elsie anasema analitaka lile. Mirabel anamtuliza rafiki yake. Hapa Elsie yeye anampiga simu Daniel na Daniel apokei. Na muda huu huu Daniel yeye ndo anaingia hapa. Mjomba anakuta anasubiriwa kwa hamu sana, na hapa Elsie akaanza kumfukia Daniel. Daniel anasema alipata dharura kidogo na ndio maana alitoka na hii gari. Elsie yeye hataki kuelewa kabisa. Bidada anafoka tu, na hapa akamwita dereva kisha akampatia funguo, alafu akamwambia akirudia tena kuruhusu gari lake litoke bila ruhusa yake basi atamfukuza kazi. Kisha wao wakapanda kwenye gari na kuondoka. Daniel yeye anawatazama tu na anashindwa kumwelewa kabisa mke wake ana shida gani na yeye. Mjomba anaona kabisa amejichanganya kuingia kwenye hii ndoa. Siku hii hii Beni anakuja kwa Daniel. Daniel anasema amechoka sana na hii ndoa na angejua angemsikiliza Beni, kwani alimuonya asimuoe Elsie, ila yeye hakumsikiliza. Beni anampatia pole rafiki yake, na hapa Daniel anamwambia Beni wajadili kuhusu proposal na wachane issue. Beni akakubali, wajomba wakaanza kufanya kazi. Siku nyingine tena Daniel anaonekana ametoka kutafuta kazi na leo amekosa tena. Elsie alipomwona mwamba akajua kabisa mjomba amekosa kazi, na badala ya kumpatia pole akawa anamsema. Daniel akaona sio kesi, mjomba akainuka na kwenda chumbani, na mwamba akiwepo chumbani Beni anampigia. Mwamba anaonekana ana furaha sana, na hapa akamwambia Daniel yeye amefanikiwa kupata kazi. Daniel akampongeza rafiki yake. Beni akamwambia Daniel uonane ili washerekee. Daniel akakubali, kisha mwamba akakaa chini na kuendelea kutafakari ni kwa nini hapati kazi. Kisha baada ya hapa mwamba akaenda jikoni ili kutafuta kitu cha kula, ila huku hakuona kitu chochote. Elsie na yeye anaingia hapa. Daniel anamuuliza Elsie, Dami yuko wapi? Elsie anasema Dami ameenda nyumbani kwao kwani kuna kazi maalum za kumsaidia mama yake. Daniel akasema unakula nini? Elsie akamjibu Daniel kwa hilo swala halimuhusu yeye. Daniel akamwambia sawa, ila akamwomba ufunguo wa store ya chakula ili akajipikie mwenyewe kwa maana ana njaa sana. Elsie akasema yahusike na hili jiko, hivyo amuulize Dami. Daniel akashangaa sana. Mjomba akaenda kulala na njaa, ila akashindwa kuvumilia. Na mwamba alivyoona Elsie amelala, mjomba kwa kunyata akainuka, kisha akachukua ufunguo wa store, alafu akaenda jikoni na huko anaonekana anapika. Okay, sawa. Baada ya siku kadhaa kupita, Daniel anatembelewa na Beni. Mjomba Beni ameshabadilika na hata amepandishwa cheo na gari amepewa na ofisi. Mwamba anamshukuru sana Daniel kwani yeye ndiye alimsaidia. Mjomba akazama kwenye gari kisha akatoka na saa ya thamani sana ambayo amemlia Daniel. Daniel akamshukuru sana mwanaye, kisha Beni akawasha gari na kuelekea kazini. Daniel yeye ana furaha sana kwa ajili ya rafiki yake. Siku nyingine tena Daniel anaonekana yupo restaurant anamsubiria Beni, ila kuna binti anamwongelesha Daniel. Daniel alipomtazama anagundua ni Nancy. Huyu walisoma wote chuo. Wamba wakasalimiana. Beni yeye anaingia hapa. Beni mwenyewe akashangaa sana kumwona Nancy hapa, kisha akavuta kiti na wote watatu wakakaa pamoja huku wakiwa wanapiga story. Na hapa tunagundua Nancy alikuwa anamkubali sana Daniel tangia wapo chuo, ila Daniel alikuwa anamkwepa sana. Nancy na yeye ni kishua sana, na hapa anauliza wanaendeleaje na kazi. Daniel anasema Beni amepata kazi siku sio nyingi, ila yeye bado anatafuta. Nancy akashangaa sana kwani Daniel alikuwa ni genius kinoma darasani, ila Wamba akapoteza hii mada na kuzungumza vitu vingine. Elsie yeye anaonekana ametembelewa na Mirabel. Mirabel anasema anasikia njaa sana, hivyo hapa anamuuliza Elsie, Dami yuko wapi? Elsie anamwambia Dami ameenda nyumbani kwao kwani mama yake anamhitaji. Mirabel akaanza kumlaumu Elsie kwani anafahamu kabisa Elsie amefanya hivi ili kumkomoa Daniel. Elsie anasema hawezi kuendelea kuwakilisha kibaba, hivyo anahitaji ajipambanie mwenyewe. Baadaye Daniel anaonekana tayari amesharudi nyumbani na hapa anazungumza na Nancy kupitia simu. Mwamba anasema siku ya leo ameenjoy sana. Nancy akamwambia kesho atoke wawili kama atakuwa hayupo bize. Daniel akakubali, kisha wakaagana. Elsie na yeye anaingia hapa. Bidada akaanza kumsema tena Daniel kwa mjomba hana hela wala hana kazi yoyote na bado anafukuzia pisi za mtaani. Hapo wajomba akaanza kubishana. Okay, sawa. Kesho yake Daniel pamoja na Nancy wanatoka out. Nancy anaona pete kwa Daniel, hivyo anamuuliza mwamba kama ameoa. Daniel anasema ameshaoa. Nancy akamwambia hajawahi kuacha kumpenda tangia wapo chuo. Daniel akapoteza hii mada. Nancy akamuuliza anaishije na mke wake ikiwa hana hela wala hana kazi yoyote. Daniel akasema bili zote mke wake anazilipa. Nancy akamuuliza tena Daniel kama mke wake amnyanyasi. Jamaa akasema huo ndio taratibu na sasa ameshaanza kuzoea. Nancy akamwonea huruma sana Daniel. Na mjomba baada ya kuspendi siku na Nancy, mwamba akarudi nyumbani huko Elsie akamwashia moto na kumuuliza ametokea wapi. Daniel alisema ametoka kutafuta amani huko nje. Elsie yeye akamwashia moto Daniel. Daniel hakutaka fujo kabisa, hivyo akamsogeza Elsie ili yeye apite akapumzike. Elsie yeye akaanza kulia. Hapa anasema Daniel amempiga. Bidada akampiga simu mama yake na kumwambia Daniel amempiga vibaya mno. Mama yake na Elsie akasema anakuja muda sio mrefu. Na kweli kabisa, baada ya muda kidogo tu kupita, mama yake na Elsie anakuja hapa. Elsie yeye analia kinoma. Daniel na yeye anatoka nje ili aone nini kinaendelea, huku mama yake na Elsie akaamrisha mapoti wamkamate Daniel ili wakamfundisha adabu, kwani amempiga mwanaye. Mapoti wakambeba Daniel mpukumpuku na kumpandisha kwenye gari. Jomba amechukuliwa na watu ambao hawajulikani, ila kikweli kweli tunaona hapa. Baadaye jioni, Miss William anaonekana tayari amesharudi nyumbani, na hapa tunagundua mume wake anaumwa sana. Mr. William anamwambia mke wake, mlinzi amemwambia wamemkamata Daniel. Miss William anasema Daniel inabidi afundishwe adabu, kwani amempiga mtoto wake. Mzee huyu akamwambia mke wake anamfahamu vizuri Daniel, hawezi kabisa kumgusa Elsie wala mtu yeyote, hivyo ana uhakika kabisa mtoto wao amelitengeneza hili. Mama huyu akaanza kufoka na hata anasema anashangaa sana mume wake kwa upande wa Daniel. Hapo wajomba wakabishana sana. Mzee huyu akamwambia mke wake hata yeye alipitia haya haya kipindi anamwona mamake na Elsie, kwani mamake na Elsie alikuwa ametokea kwenye familia ya kitajiri sana na yeye alikuwa ni maskini kapuku wala hana kazi yoyote, na sasa gwaride limeshapigika, wa mwisho amekuwa kwanza, hivyo yeye ana kibunda sasa hivi. Hivyo anamsihi mke wake amzingatia hata Daniel, kwani mwamba pia anaweza kubadilisha maisha na yeye akawa tajiri. Mamake na Elsie yeye kitu chochote anachokisema Daniel inabidi afundishwe adabu. Leo mzee anamwambia tayari ameshamwambia mlinzi amwachie Daniel. Mama huyu akafoka sana. Daniel yeye anaonekana tayari ameshaachiliwa na hapa yupo na Beni. Daniel anasema wamemnyuka sana na hata kumgusa Elsie. Beni akamwambia Daniel sasa hivi yeye ana vijisenti, ni bora akiishi naye tu, kwani akileta utani watamkata moto. Daniel anachokisema anachitaji ni apate kazi ili amridhishe Elsie. Beni yeye anamwambia rafiki yake kwa sasa waende nyumbani kwake. Daniel akakubali. Mjomba anampisha Daniel na hizi fujo. Okay, sawa. Baada ya siku kadhaa kupita, Elsie anaonekana yupo nyumbani peke yake. Vyombo ni vichafu kinoma na yeye hajui kufanya kazi yoyote. Mfanyakazi wake na yeye bado yupo nyumbani kwa mama yake. Na mama yake na Elsie amesema kule kuna kazi nyingi sana, hivyo inabidi Dami abaki kule kwa muda. Elsie anashindwa kuelewa afanyaje. Hapa akampiga simu Mirabel na akamwambia kuna dharura, hivyo aje amuone. Mirabel akakubali, na kweli kabisa baada ya muda Mirabel anafika nyumbani kwa Elsie. Cha kwanza kabisa Mirabel anashangaa sana kuona nyumba ni chafu kinoma, hivyo anamuuliza Elsie kama amemwita hapa ili aje amsaidie kufanya kazi za ndani. Mirabel akamaindi sana kwani ameacha kazi zake na kuja hapa. Bidada akamlaumu Elsie kisha akaenda kumsaidia kufanya hizo kazi. Daniel yeye anaonekana majeraha yake yamepona na hapa amekutana na Nancy. Nancy anamwambia Daniel atamtumia CV zake ili ampatie kaka yake, kwani ndio CEO wa kampuni moja hivi ambayo ni kubwa sana hapa Nigeria, ili ampatie kazi Daniel. Daniel akamshukuru sana Nancy. Kisha baada ya hapa Nancy akamuuliza Daniel, Benny anaendeleaje? Daniel anasema Benny anaendelea vizuri, ila leo yeye anarudi nyumbani kwake kwani Benny ana mgeni, hivyo anataka kumpatia privacy. Nancy akamuuliza Daniel na baadaye Daniel akarudi nyumbani, huku Elsa anaonekana hajuti kabisa kwa kitu ambacho alikifanya. Bidada hapa akaanzisha fujo tena. Daniel akataka kumnyuka ila akamwacha, kisha akatoka nje na kumpiga simu Nancy ili akalale kwake. Nancy akamkaribisha na kwa usiku wa leo mwamba akapata malazi nyumbani kwa Nancy. Na kuanzia hapa mjomba akawa anaishi nyumbani kwa Nancy na Daniel pamoja na Nancy wakawa karibu sana. Mirabel yeye anaonekana amekutana na Elsie na hapa Mirabel anamwambia Elsie alimwona Daniel akiwepo na Nancy na inaashiria kabisa wala wawili wana mahusiano. Elsie yeye hakujali kitu chochote hadi Mirabel mwenyewe akashangaa sana rafiki yake ana shida gani. Muda huu huu Elsie anapigiwa simu na mama yake na anaambiwa baba yake amefariki. Dada akashangaa sana, kisha dereva akawasha gari na kuelekea huko, na baada ya muda tunaona kina Daniel na wao wapo msibani. Hapa wanampatia pole Elsie. Mjomba anamfariji Elsie licha yote ambayo alimfanyia. Na baada ya mazishi kupita, Mirabel anaonekana yupo nyumbani peke yake, na hapa ndipo akili zinaanza kumrudia. Bidada anamkumbuka mume wake na anasema kisa tabia yake mbaya anataka kumpoteza mume wake, hivyo bidada ameshaanza kujutia. Na kesho yake Daniel anaonekana amerudi nyumbani. Mjomba anapaki vitu vyake ili ondoke mazima. Elsie anamwongelesha Daniel, bidada anaomba msamaha. Daniel yeye haongei kitu chochote. Elsie akalia sana huku akanomba msamaha. Daniel akatoka hapa, ila mjomba akaacha begi lake. Mirabel na yeye anakuja hapa na kumbembeleza rafiki yake. Elsie anasema anamtaka mume wake. Mirabel akamwambia atarudi tu, hivyo avumilie. Na kuanzia hapa Elsie akabadilika kabisa, hadi kupika akanafundishwa na Mirabel. Bidada akampika chakula Daniel, ila mwamba analipiza mjomba kula hiki chakula. Na Elsie alipomuuliza, mjomba akamwambia hakumwambia mpikie, hivyo amwache. Mjomba anajibu majibu yale yale ambayo alikuwa anajibiwa. Elsie siku hii akaenda nyumbani kwa mama yake na huko anamlaumu mama yake, kwani yeye ndiye alisababisha akanamnyanyasa mume wake, kwani alimwambia wanaume wote ambao wanamtaka ni wanamtaka kwa ajili ya mali zake na wala sio kitu kingine. Pia bidada anasema alimuona mama yake akanamnyanyasa baba yake kipindi alikuwa hana hela, na ndio maana na yeye akaiga. Siku hii Elsie akamlaumu sana mama yake huku akiwa analia. Mama yake Elsie yeye ametulia tuli. Siku nyingine tena Daniel anaonekana yupo na Nancy. Bidada bado anamlazimisha Daniel wawe na mahusiano, ila Daniel anamkataa kwani kisheria bado amemoa Elsie. Nancy yeye anampa nondo tu ili achane na Elsie na mchukue yeye. Muda huu huu Daniel anapigiwa simu, mwamba anasema anatoka kidogo. Nancy akamaindi sana kwani hajamaliza kuzungumza. Siku nyingine tena Benny anamshawishi Daniel akae chini na mke wake wazungumze na wamalize tofauti zao. Elsie na yeye anatoka hapa na leo anawasalimia vizuri sana kina Benny hadi Benny mwenyewe anashangaa. Elsie anamuuliza Benny ampikie nini. Benny anasema yeye yupo sawa kwa sasa. Elsie akamwambia sawa, ila akihitaji chochote amuite. Kisha yeye akambusu Daniel halafu akasepa zake. Benny anashangaa sana namna Elsie alivyobadilika. Daniel akamwambia Elsie amekuwa hivi siku hizi. Benny anasema anahisi ana njaa, ila aliogopa tu kumwambia Elsie kwani alijua anaweza kubadilika. Hapo wajomba wanataniana, na kuanzia hapa Elsie akabadilika sana. Bidada akaomba msamaha kwa Daniel na mjomba akakubali kumsamea. Pia mwamba akazungumza na Nancy juu ya hili swala na Nancy akabariki vizuri kabisa. Pia Nancy alimuunganisha Daniel kazi kule kwenye kampuni ya kaka yake. Nancy yeye ni mtu poa kinoma. Daniel na Elsie wako na furaha sana hadi wafanyakazi wenyewe wako wanafurahia juu ya mabadiliko ambayo wanayaona hapa. Nancy na Benny na wanaonekana sasa wana mahusiano. Na baada ya siku kadhaa kupita, mwanasheria anakuja kusoma wosia wa Chief William. Mzee huyu amempatia mke wake nyumba, familia na biashara zingine. Elsie amepewa kampuni zote na Daniel amepewa 15% za hisa katika kampuni ya Chief William. Na wosia unamtaka Daniel amsaidie mke wake kuendesha hizo kampuni. Na mzigo kaisha kwa kuonyesha Elsie pamoja na Daniel wakanasherehekea juu kuungana tena. Sasa niambia kwenye comment section, ingekuwa wewe ndo Daniel na yale manyanyaso yote ambayo uliyapatiwa, ungekubali kumsamea Elsie au ingekuwaje? Paka hapa mimi sina la ziada, nikukumbushe tu kama hii ndo mara yako ya kwanza unakutana na hii channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza makengele ili wa kwanza kabisa kupata simu zetu zote punde tu unapozeka hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dullekid mwanetu, fanya kupita pale na follow na mimi nitakufollow back. Mwana kabisa ndio anazungumza hapa, mimi naitwa Dullekid. Asante na kwaheri, have a good time, enjoy, bye bye.